Yeah, po po po. Hii ni recap ya Fim Online. Mimi naitwa Dim Swati Msafi, the one and only. Kwenye recap nipo na Jimmy TZ, mtu mbili, jana leo na kesho kutwa.
Mtumbili kama kikosi cha watumia humu ndani.
Si ndio?
Time ya kuwasogezea stories za kiburudani au vipi?
Kabisa.
Yep.
Bana, jana Rayvanny waandishi wa habari tukampokea.
Kutoka zake Toronto, Canada.
Ana kibaraka fulani cha kombe la dunia.
Yep.
Of course, aliweza kutoa ufafanuzi wa vitu kama vitatu. Na vyote sisi inabidi tuvipige story navyo. First kubwa kuliko ni kuhusiana, aligusia swala la Harmonize pamoja na Diamond. Akisema ya kwamba Harmonize sio kama aongei na Diamond. Yaani wanaongea, yaani communication zipo. Hiyo ni exclusive wenyewe wanasema. Na ile imekuwa kama agreement, makubaliano. Unaelewa, kati ya watu hao wawili. Na pia Rayvanny akagusia swala la Harmonize asijisumbue kukataa kwamba yeye hajasaidiwa na watu fulani, yani Wasafi.
Sio kijana wa Wasafi wa Diamond.
Kabisa. Tuanze na swala hili hapa kwamba Harmonize yuko peace kabisa na Diamond. So ile ni biashara inafanyika.
Unajua ukishakuwa Diamond, na nikisema ukishakuwa Diamond namaanisha ukishavaa lile joho uhusika wa Diamond inabidi uwe na moyo mgumu sana.
Yeah.
Sijui unaelewa. Just imagine kwamba madongo yote ambayo yanatupiwa na bado iko strong ajibu chochote. What if kama ni kweli kwamba yale ni makubaliano ya kulinda ya kupaisha mziki wa Bongo Flava. Yes, kwamba Harmonize inabidi amseme Diamond. Na kuna kauli moja kati ya wachambuzi wa mpira wa media fulani alizungumza kwamba siku Diamond atakapomjibu Harmonize ndipo siku ambapo muziki wa Bongo Flava utashuka thamani. Sijui unaelewa? Kwa maana kwamba inabidi ili muziki wa Bongo Flava uwe juu, inabidi kwa kuna beef. Mwanzoni ilikuwa Alikiba na Diamond, sasa hivi ni kama Alikiba na Diamond inafifia, sasa inakuja Harmonize na Diamond. Kwa upande wangu mimi siwezi nikaliafiki moja kwa moja kwamba ni kweli ni kitu ambacho kinatengenezwa kati ya Harmonize pamoja na Diamond, si hafiki moja kwa moja. Isipokuwa ninachoamini ni kwamba wale kweli wanaweza kuwa wanaongea wakikutana, kama ambavyo Rayvanny alisema kwamba wale wakikutana lazima wapige story, wapeane hai na nini na nini na nini, lakini wakiwa mbali wanakuwa wanarushana madongo. Sitaki kuamini kama ni kiki ambayo inatengenezwa, ila nachoamini ni kwamba Harmonize anajaribu kuzungumza kwa upande wake yeye kwamba mnapokuwa mnamtaja yeye basi msimtaje mtu mwingine ambaye atashusha thamani yake ya muziki. Yeah.
Yeah. Lakini mimi nakubaliana na Rayvanny kwa sababu wale unajua ni familia. Na najaribu kukumbuka matukio fulani Jimmy ambayo yalifanyika kama sio mwaka jana, mwaka juzi kwenye zile tuzo za Trace Music zilifanyika Zanzibar. Of course Harmonize aliweza kumuona Diamond, walionana wakasalimiana fresh, yani happy kabisa. Na nikilileti haya ambayo anasema sasa hivi Rayvanny kwamba washikaji mbona wana make story, unaelewa?
Iko hivi kikawaida, iko hivi. Way back sakata la Diamond na Alikiba kipindi kile kwamba waongee wapige story na nini na nini, lakini walikuwa wakikutana kwenye maeneo kama msiba na nini, walikuwa wanapeana hai na maisha mengine yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo kuna ile hali ya kulinda, kila mmoja kulinda brand yake ya kimuziki. Sijui umeelewa kwamba ikifika swala zima la kuzungumzia muziki wetu, basi mimi na yeye lazima tutengeneze matabaka ili kila mmoja kwa nafasi yake ajione ni mkubwa kumzidi mwenzie, na ndivyo inavyotakiwa katika game, kwamba mimi siwezi nikakunyenyekea wewe, nitakunyenyekea pale tutapokuwa tumekutana nje na muziki, tutagonga tano, tuta vibe na nini, lakini kija swala zima la muziki, mimi lazima kwa nafasi yangu nijione ni bora kuliko wewe. Sijui umeelewa. Na ndio maana Harmonize ana ile kauli yake kwamba kwenye wale big 3 ambao yeye anawatazamia kwamba ndio wasanii wakubwa Tanzania, yeye ni namba 1. Lakini pia Rayvanny baada ya kutoka Toronto kushuka airport akasema zile big 3 anazisikia, lakini kwake yeye ni zaidi hata ya wale big 3 ambao Harmonize anawataja, kwa maana kwamba records ambazo tayari ameshazivunja, hakuna msanii yoyote ambaye ashazivunja kibongo bongo. BET ni yeye miaka 10 sasa hivi. MTV EMA yeye ndo msanii wa kwanza na ndo wa mwisho mpaka sasa hivi tunavyozungumza, hakuna msanii ambaye kutokea Tanzania amevunja records. Lakini pia kwenda kutumbuiza pia kwenye tamasha la Kombe la Dunia, hakuna mtu mwingine kama yeye kwa kutokea Tanzania. Sasa katika Big 3 kwa nini Harmonize anajiweka namba 1 na siwe Rayvanny? Kwa kila mmoja katika ikifika time ya kufanya ya kujinadi kwenye kazi lazima avutie kamba upande wake. Yeah, of course.
So it means kwamba hichi kinachoendelea ni kufanya Kupush game ichangamke.
Game lazima ichangamke kwa namna moja ama nyingine, na ndio inavyotakiwa.
Yeah.
Yaani lazima game isilale. Yaani huyu kazungumza hiki, huyu kazungumza hiki, kazungumza hiki. Kikubwa tu ni kwamba wakikutana katika engo za ufamilia nje na kazi, wajue jinsi ya kubond, wajue jinsi ya kuvibe, sijui umeelewa. Yeah.
Kabisa. Of course, ni Jimmy TZ by the way, tupo kwenye recap ya Fim Online kuhakikisha kwamba tunahakikisha zile stories zote ambazo zimehappen kule kwenye social media, IG, Instagram, si tunakuja kuziweka sawa, au sio mwanangu wa nguvu? So it means kwamba kilichotengenezwa hapa ni kwamba ni ile kupush biashara iende, au sio?
Ichangamke, isipoepoe na nini na nini, sijui umeelewa.
Yeah.
Na kwa upande wako wewe unakionaje kwani hicho kitu?
Kwangu mimi kwanza,
Game inabidi iwe hivyo au game inabidi ipoe, kila mmoja atoe ngoma kwa upande wake, mambo ya kimya yaishie hivyo, au ni lazima kwa kuna ni kama beef ambazo zinatengenezwa kama ambavyo iko sasa hivi ili game ichangamke? Kwa upande wako unaionaje? Ikae vipi?
yes, kwangu mimi Jimmy TZ, issue acha iendelee. Kwa sababu gani? Ukirudi miaka ya nyuma, wenzetu walitupiga gap kimziki. Tunazungumzia kipindi kile cha kina Tupac na B.I.G. Ilifika stage wakaigawa ile USAA. Kuna watu wakajiita sijui West nini. Umeelewa? Wanachanana, B.I.G anamchana Tupac. Tupac naye anamchana mwenzake. Ilitengeneza ile ukuaji wa mziki wa hip hop. So kwa hicho ambacho kinachoendelea sasa hivi kwenye game yetu ya mziki kuhusiana na Harmonize kusema ni noma katika zile big three ni wa kwanza, ni vizuri, umeelewa? Ukienda kwa Diamond anakuambia nini wale makenge sijui nini. Alikuja Alikiba kwamba watatoa akitoa moja. So hivi vitu vinakuza game ya mziki wa Bongo Flava, industry inachangamka. Umeelewa?
Okay, kwa maana kwamba unataka kuniambia kwamba kiki zinakuza muziki au zinashusha?
Yeah.
Kwa upande wako unataka kuniambia kwamba kiki zinakuza muziki wa Bongo Flava?
Kwa upande wangu mimi kiki, kwa upande wangu mimi binafsi Bi Mswati, kiki zinakuza mziki. Lakini hizo kiki zibase kwenye mziki wenyewe. Achana hizi kiki, kimfano huyu katoka na huyu, zile kwangu mimi zinaita bullshit, yani zile mimi sizifagilii. Umeelewa?
Ukishazungumzia kiki unazungumzia kitu kinaitwa beef. Kiki inatengeneza beef. Ili muziki uchangamke inabidi utengenezewe kiki, lakini zile kiki zinapokuwa zinatengeneza beef kati ya wasanii. Beef inapozidi kuwa kubwa inatengeneza chuki. Chuki inatengeneza ugomvi. Kuna kitu umekizungumzia hapo kuhusiana kina BIG na kina Tupac huko way back. Kiki mabeef baada ya kugawa wa huku wa huku wa huku wa huku isababisha mpaka vifo, si ndio? Watu wakapigana risasi hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye kiki ambazo zinakuza muziki wa Bongo Flava tutegemee mambo mawili. Zinaweza zikazidi zikasababisha matatizo au zikabalansiwa zikachangamsha tu game kama kawaida na maisha mengine yakiendelea kama kawaida.
Alright, huyo ni Jimmy TZ on the microphone number 2 kuhakikisha kwamba ili swala michakato, mimi ni mkubwa, mimi huwa nizidi, mimi ndio kila kitu kwenye Big 3, mimi nipo namba 1. Tumetoka kupiga story, tumeweka sawa kabisa. By the way, usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu kama Fim Online kuhakikisha unapata zile taarifa zote za kiburudani, lakini pia kwenye platform zingine za kijamii, social media, pale IG tutafute kama Fim Online, lakini pia pale Facebook tutafute kama Fim Online, lakini pia pale TikTok kama Fim Online Media. Shout za kutosha ziende kwa kameramani GOX ambaye yuko nyuma ya kamera na hakikisha kwamba mimi Dimswati Msafi pamoja na Jimmy TZ kwenye recap napiga story tunang'aa kama hivi. Until next time, bye bye.